Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sifa zote njema na stahiki Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimwendee mtume wetu Muhammad pamoja na maswahaba zake na watu wake wote wa nyumbani. Kadhalika pia rehma na amani za Mwenyezi Mungu ziwaendee mitume wake wote ambao waliwatuma katika huu ulimwengu kuja kutukumbusha wanadamu namna gani ambapo tunapaswa kuishi kwa kufuata misingi ya Mola wetu mlezi. Kadhalika pia rehma na amani ziwaendee wale waja wote wa Mwenyezi Mungu wema ambao tunaufuata ukweli na wanaofuata ukweli mpaka siku ya mwisho. Ndugu zangu, siku za nyuma nilikuwa nimeomba ombi la kupata msaada, nipate microphone, nipate hivi vimic hivi vidude vya kurekodia hizi mic ili nipate kutoa sauti nzuri wakati nakuwa nazungumza katika darasa zangu. Niseme alhamdulillah, nimepata watu ambao walikuwa wamejitolea. Ni mtu mmoja akajitolea kununua hichi kitu kikapatikana, hichi hapa ambacho ndo saizi natumia kuzungumza. Hata wewe unanipata kunisikia vizuri, sauti safi na sio ile usumbufu, sauti inakuwa na scratch scratch na kadhalika. Nitumie fursa hii kumshukuru ndugu yangu ambaye kachangia kwa mchango mkubwa sana mpaka hichi kifaa kimeweza kupatikana. Hali kadhalika pia nitumie fursa hii kuwakumbusha ndugu zetu kwamba ombi langu lile nilikuwa nimeliomba kwa ajili ya kupata hii mic limefanikiwa. Kwa hivyo nashukuru sana kwa kila mmoja wetu ambaye alichangia. Mwenyezi Mungu awalipe kheri nyote. Tukisema tuwashukuru sana ndugu zangu, itafika hatua mpaka tutakufuru sasa. Lakini kikubwa tu nishukuruni sana kwa mchango wenu. Niliomba nipate simu nikapata, niliomba nipate camera stand hizi tripod nikapata, nimeomba nipate mic nimepata. Sina cha kuwalipa, lakini naombea dua Mwenyezi Mungu ajalie katika hivi ambavyo mmevitoa vio vina mchango mkubwa kesho katika siku ya hisabu, katika mizani yenu siku ya hisabu, vio vina mchango mkubwa sana katika kuongeza amali zenu, kwa sababu hii ni sadaka ambayo inaendelea. Wewe ulitoa, lakini mimi ninatumia kwa ajili ya kurekodia video za mawaidha, kuwatumia watu wengine. Mimi nitakufa, wewe utakufa, video zitaendelea kubakia labda mpaka patakapoondolewa mfumo huu wa teknolojia, lakini video zitabakia. Watu kila siku watakuwa wanapata ujumbe wa kujitambua kwamba wako wakati gani, nini ambacho wanapaswa kufanya. Wewe unakuwa umechangia katika asilimia hii. Nashukuru sana ndugu zangu, nitumie fursa hii kuwashukuru zaidi na zaidi tena, kama nilivyosema kwamba tukishukuru sana tunaweza tukakufuru, lakini sina la ziada zaidi ya kuwashukuru sana. Halikadhalika wale ambao mlikuwa pia mmechangia, nashukuruni sana kwa sababu pia kile ambacho mmechangia kimekuwa ni sababu ya mimi kufika hapa na kuzungumza hichi kitu. Kwa hivyo sina la ziada zaidi ya kuwashukuru sana. Tunaanza tunaendelea sasa rasmi na kukumbushana tukiwa katika yani jukumu limebakia kwetu sisi ambao tunatakiwa tuendelee kuandaa vitu zaidi kwa ajili ya kuwafikishia watu. Kwa kazi iliyobakia ni kwetu sisi. Kaeni katika mkao wa kula kwa ajili ya kupokea darasa zaidi nyingine mpya. Kuna matukio mengi sana bado hatujazungumza. Bado hajazungumza dalili ya kiyama ya dukhani, bado hajazungumza dalili ya kiyama ya moto kuwaka Yemen, bado hajazungumza dalili ya kiyama ya hija kusimama kufungwa, bado hajazungumza dalili ya kiyama ya kurejea kwa Masihi bin Maryam. Vingi sana bado hajaweza kuvizungumza. Inshallah tutaendelea, tutajitahidi kuzipangilia kwa wakati na kwa ufupi wake ili watu waweze kunufaika inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.